Benjamin ASUKILE miongoni mwa wachezaji waandamizi wa Prisons wamepoteza leo kwa bao 3-0 dhidi ya Simba. Bwana, pole sana.
Nashukuru sana bwana. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza tumemaliza mchezo salama. Japo ina maumivu yanauma. Yanauma kwa kupoteza mechi kwa sababu tupo katika nafasi ambayo sio nzuri. Tumepoteza game lakini ilikuwa sio lengo letu. Tulikuwa na malengo ya kupata pointi 3. Tukikosa at least pointi 1, lakini si haba. Wamejitahidi kidogo kidogo, wamejitahidi. Wamejitahidi kuweza kupata goli 3 kwa bila. Na wapongeza.
Nani kajitahidi sasa?
Wenyewe wamejitahidi.
Simba.
Wamejitahidi, wamepata pointi 3 ambazo walikuwa wanazihitaji. Kama tulikuwa tunazihitaji sisi, tungezipata sisi na tungesema tumejitahidi kuzipata pointi 3.
Unafikiri ugumu ulikuwa sehemu gani kwa hizo tatu msizipate nyie kama Prisons?
Hakuna ugumu popote kwa sababu hii ni mpira, mpira ni dakika 90. Walikuwa na uhitaji wa kutaka kukaa kileleni na sisi tulikuwa na uhitaji wa kuondoka huku chini. Kwa maana hiyo, kwa ugumu ulikuwepo wa mechi, kwa sababu unajua mechi zetu sisi na Simba waga si nyepesi. Kwa hiyo tunawapongeza wamepata pointi 3. Lakini anyway ligi inaisha, hatuna namna. Msimu huu amenifunga mara 2, lakini Mungu anajua, haipo siku.
Mungu anajua. Pengine matarajio yalikuwaje nje ya hiki ambacho leo mmekipata kabla ya mchezo?
Matarajio ilikuwa kupata pointi 3 kwa sababu nao waliingia katika kutafuta pointi 3, lakini bahati mbaya tumezikosa, lakini tuna focus na mechi zingine zinazofuata. Nina imani tutafanya vizuri na huku tuliko chini tutaondoka.
Unaamini waliwazidi wapi leo kiwanjani?
Nafikiri game plan yao ilikuwa nzuri, unaona, na ndio maana waliweza kutuzidi. Lakini na sisi game plan yetu ilikuwa nzuri, lakini kwa sababu wao wameshinda, basi wao wamewini.
Nafasi yenu okay, sio nzuri sana.
Yeah.
Pengine mechi kama hizi huwaga mnaongea nini na vijana wenu ambao kimsingi nyie ndio wazoefu kwenye
Ni kweli tunaangalia kwanza nafasi tuliopo, afu tuangalia na game tunayoenda. Game ilikuwa muhimu sana, lakini tuna game muhimu nyingine zilizokuja mbele yetu. Kwa kila mechi kwetu sisi ni muhimu. Yeah.
ASUKILE, mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli matatu katika ardhi,
Idadi kubwa ya magoli sio tatizo, ila pointi ni 3.
pointi ni 3 sawa, lakini ulitegemea kukutana na ushindani wa namna hii?
Idadi kubwa ya magoli sio tatizo, ila pointi ni 3. Nilitegemea kwa sababu walikuwa na uhitaji na sisi tuna uhitaji. Kwa kitu kama hicho kila mmoja alikitegemea.
Aina ya mchezo ambayo mmeonyesha leo unatoa taswira gani kuelekea katika michezo mingine ya ligi iliyosalia?
Yaani matatizo ya leo ndo mafanikio ya kesho. Yeah.
Vitu gani muhimu mmevichukua kama wachezaji kwenye mchezo huu?
Vipo, nafikiri mwalimu ameviona, ataenda kuifanyia kazi.
Kama mchezaji kwa upande wako.
Mimi sio mchezaji, nilishaacha kucheza mpira, saizi ni nababwaja tu nje. Kwa masuala ya kukimbia kimbizana
mwandamizi?
Si mwandamizi
huko sipo. Ni mwandamizi lakini sikimbii uwanjani, mimi yangu kelele tu nje saizi. Kazi yangu kubeba vifaa nikiweka pale naangalia. Kwa hiyo kuna vitu nimeondoka navyo ambavyo lazima nikaeleze vijana, lazima hiyo ipo.
lakini kuna vitu umeondoka navyo kwenye mchezo. Pengine ungeviweka wazi.
Hiyo ipo. Hivyo kufiwa kazi hapana, hiyo ni silaha ambayo naenda kuitumia mechi ijayo. Kwa hiyo siwezi kuiweka hadharani. Yep.
Kuna namna ule ushindi ambao mliupata kule Morogoro msimu uliopita ulikuwa unawapa imani kwamba leo pengine mngeweza kufanya jambo lolote hapa KMC?
Unajua msimu uliopita ni msimu uliopita na msimu huu ni msimu huu. Kwa hiyo ya kale tuyaache, tumeyashika msimu huu. Kama ilivyo nakwambia mechi za Simba na Yanga waga za Simba na no, Simba na Prison waga si nyepesi. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru na tupeane pole tena.
Asante. Asante sana. Nashukuru na nimepoa. Asante baba mchungaji, naenda kuendelea kuchunga kondoo wangu.
Maisha yanaendelea.
Nashukuru baba Clara.
Bwana.